BSS ndio imekufanya kuwa hapa leo?
BCS, B Extra Records, management yangu, lebo yangu, yeah.
Ndio yeah.
Vyote vyote. Yeah.
Ni njia ngumu sana, rough road to be here.
It's kind of rough. Hakuna kitu kirahisi. Kwa sababu hata huko ni kupitia Bongo Star Search, nikaja nikasainiwa kwenye lebo, haikuwa rahisi. Kwa sababu pia nilipitia pia THT. Yeah, kwa nini it's not easy. It's not that rough, but it's not that easy. Yeah.
Okay. Na sasa hivi ulipo, ukijiangalia unajionaje, unajipimaje?
Najiona nakuwa, yani sipo kama nilivyokuwa mwanzo. Yani mwaka huu sio kama nilivyokuwa mwaka jana. Naona napiga hatua kwenye maisha na kimuziki. Yeah, naona nakuwa kabisa, sipo sawa kama nilivyokuwa mwaka jana na mwaka huu. Yeah.
Okay. So far mpaka sasa hivi una project ngapi za rasmi, official, official, yeah.
Ambazo zimetoka. Kuna soundtrack EP ambayo nilifanya soundtrack kwenye movie, na kuna project kama project moja inaitwa Ole na nyingine inakuja. Yeah, Ole na soundtrack EP ambayo ina nyimbo 4. Kwa hiyo jumla ni nyimbo 5 ambazo ziko nje, ambazo 4 ndio hizo ambazo ni soundtrack na moja ni official.
Okay.
Yeah.
Okay. So jumla project ambazo zimeshatoka ni 5. Okay. So hii project mpya ni project ya namna gani? Na ni lini sasa inaweza kuandaliwa kutoka?
This June au mwanzo wa Julai itakuwa tayari imetoka, kila kitu kitakuwa kipo. Mwezi wa 6 au mwezi wa 7 mwanzoni itakuwa ishatoka. Kwa hiyo mashabiki zangu wategemee muziki mzuri, ni burudani tu.
Okay.
Yeah.
Mwanzoni tumezungumza kuhusiana na ulikotoka, tumezungumza ulikopita kwingi, THT, BSS, sehemu nyingi, mikono kwa wingi, kuja mpaka ukaja kusainiwa kwenye record label na sasa hivi unafanya kazi. Ni ngumu kiasi gani mtoto wa kike katika nyakati kama hizo usikate tamaa, lakini bado ukaendelea kusimama hivi?
Yeah, ni ngumu sana kwa sababu kama wewe mwenyewe unavyoona Tanzania, wasanii wa kike ni wachache sana. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukaona ni ngumu kiasi gani kwa mtoto wa kike mpaka kufikia kuwa msanii wa kike. Ni ngumu, si rahisi. Yeah. Kwa changamoto ni nyingi.
Cherry ambaye ni balozi wetu mpya wa Atsoko na bidhaa zetu. Cherry tumekutana naye tangu mashindano ya Bongo Star Search na baadaye management yake ilivyokuja kwetu kwa kutaka kushirikiana na sisi tukafurahi, kwa sababu ukiangalia bidhaa zetu na zinavyomkaa Cherry ni kama ziliumbwa kwa sababu yake. Na tunapenda kufanya kazi pia na watu ambao wachapakazi wanaojituma, kwa sababu brand yetu iko aligned na watu wa namna hiyo. Ndio maana tulivyofuatwa na management ya kwake kwa ajili ya hiki, na sisi pia tukafurahi kwamba tunapata kufanya kazi na mtu ambaye bidhaa zetu zinamkaa vizuri, lakini pia value zetu ziko aligned. Kwa upande wa Cherry ameambatana na maneja wake, lakini kwa upande wetu wa Atsoko tuna mwanasheria wetu ambaye ndo atatusaidia katika swala zima la kusaini mkataba wa ubalozi, mwanasheria Rachel Balanjo. Lakini pia Cherry ameambatana na mwanasheria wake, nafikiri maneja wake atamtambulisha. Karibu.
Asante sana Rehema. Tunafurahi na kushukuru kuwa part of the family ya Atsoko. Atsoko kama alivyoelezea Rehema ni brand ambayo imekuwa sana in Tanzania within a very short period of time. Wana deal na makeup brands nyingi sana na pia bidhaa tofauti kama za skin care, tukiongelea mafuta ya kujipaka, body lotion, hata perfume. So hii nafasi ya Cherry kuwa the brand ambassador wa Atsoko si ya kimchezochezo, ni nafasi kubwa na ni pia nafasi nzuri ya Cherry kukua na Atsoko. So ningependa kujitambulisha kama meneja yake Cherry, naitwa Zena Valerie.
Management ya Cherry inaitwa Nyamtara Company, na pia tupo na mwanasheria ambaye anaitwa Anna Mary Ishengoma, which is under the label ya Be Extra Records. So karibu sana Anna. Asante sana Rehema na timu nzima ya Soko, na karibu Cherry.
Asante. Natokea Be Extra Records. Niko na meneja wangu kama alivyojitambulisha, anaitwa Zena Valerie. Na furaha sana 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 kuwa part ya familia ya Atsoko kuanzia sasa hivi rasmi. Nina furaha sana kama alivyoelezea Rehema. Atsoko ni brand kubwa sana ambayo nimekutana nayo tangia nipo kwenye mashindano ya Bongo Star Search 2019. Nikawa nafanyiwa makeup inanikaa vizuri, na baadaye nikapata nafasi ya kusainiwa kwenye label na kupata management. Management yangu ikaona si mbaya kwenda ku approach Atsoko kwa ajili ya haya mambo rasmi. Kwa hiyo nina furaha sana na ningependa kuwakaribisha Watanzania na Waafrika wote kwenye kampuni hii ambayo inahusika na usambazaji na uuzaji wa makeup products, na sio makeup tu, na pia kuna mafuta ya Atsoko, kuna sabuni, yani bidhaa nzuri ambazo zitafaa ngozi yako. Na bidhaa zetu hazipo kwa ajili ya watu wenye ngozi fulani tu, waseme huyo Cherry mwenyewe ni mweupe ndio maana wamemchagua. Hamna. Kuna bidhaa za watu weusi ambazo zitafaa watu weusi ambao sio weusi sana wala sio weupe sana. Yeah. Na pia sio kwa ajili ya wanawake tu. Kuna wasanii wanaenda kushoot video, wanaenda kufanya photoshoot wa kiume, pia wanahitaji labda kupaka foundation au nini ili ngozi zao zikae sawa. Kwa hiyo hizi makeup sio kwa ajili ya wanawake tu, na pia ni kwa ajili ya wanaume, nao zipo makeup zao.